Makofi mazuri. Amen. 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 Naomba tukae. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena siku ya leo kwa nafasi hii ambayo amenipatia ya kusimama mbele yenu na kwenda kulileta neno la Bwana. Na naamini Bwana yuko katikati yetu, maana Biblia inasema mahali popote Yesu alipoenda alitenda mema. Na anasema mahali popote wawili au watatu wanapokusanyika, Bwana yuko katikati yao. Na asubuhi, sina mashaka asubuhi ya leo kwamba Bwana yuko katikati yetu kulingana na neno lake alivyosema. Haleluya. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu, mama wa nyumba hii, kwa nafasi hii ambayo amenipatia kusimama katika madhabahu hii kulileta neno la Mungu kwake. Jamani, tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mama yetu. Amen. Amen. Pia nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya Mchungaji Gideon pamoja na jamii yake. Amekuwa wa baraka sana kwangu. Bwana asifiwe sana. Amenitunza tangia nije hapa. Niko sawa. Yaani niko vizuri. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mungu akubariki Bwana. Na Mungu akuongezee kwa utukufu wa jina la Bwana. Yaani kitu kimoja ni kwamba hakuna mtu aliyetunza mtu wa Mungu katika rekodi za Biblia ambaye maisha yake yalibaki kuwa ya kawaida. Kila aliyejitoa kutunza mtu wa Mungu, maisha yake yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya wachungaji wa nyumba hii. Nasikia kuheshimika sana ninaposimama mbele yenu. Nasikia kubarikiwa. Jamani, Mungu awabariki sana. Amen. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya yenu ninyi nyote ambao mmekuja katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Nasema Mungu awabariki. Kuwa na tarajio moyoni mwako. Biblia inasema matarajio ya mtu mwenye haki hayawezi yakatupiliwa mbali. Unapokuwa na tarajio hilo maishani mwako, siku hii ya leo ni siku yako. Mungu hajakuleta hapa bure, amekuleta hapa kwa kusudi. Na hilo kusudi ambalo Mungu amekusababisha kuwa hapa leo, usikubali likupite kabisa. Amen. Situmpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Bas, kama Gideon alivyotangulia kusema, naitwa Samuel Hanjari, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na tangia niokoke sijajuta kwa nini nimeokoka, ila nazidi kuzama katika kina hiki cha wokovu, nikitaka kumjua Mungu zaidi katika maisha yangu kila siku baada ya siku nyingine. Amen. Nafanya kazi na Bishop Chigodi pale Kilifi mjini, ila kwa sasa nimekuja mji wa Mariakani. Nimeingia tu mwaka huu na nasikia upenyo mwingi sana kwamba naenda kupenya kabisa. Bwana asifiwe sana. So sina wasiwasi, sina mashaka, neema ya Bwana inanitosha. Haleluya. Pe Yesu tena sadaka ya makofi mazuri. Amen. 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 Ni furaha yangu kulileta neno la Bwana asubuhi ya leo. Jamani, tumpokee mama yetu kwa sadaka ya makofi mazuri anapoingia. Karibu sana mama. Karibu sana mama.
Karibu sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunamshukuru Mungu. Naomba tukae. Leo tunamshukuru Mungu kwa sababu tunakumbuka kwamba siku kama ya leo zaidi ya miaka 2000 iliyopita Yesu wetu amefufuka. Bwana asifiwe sana. Na ninaposherekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nakumbuka kwamba kwa kufa kwake pale msalabani na kufufuka kwake ndipo nilipopata uhuru wangu. Bwana asifiwe sana. Na ndipo na wewe ulipata uhuru wako. So tunapokumbuka siku hii ya leo, hata kama kuna mtu amefungwa kwa sababu kwa kifungo fulani, maana leo Yesu amefufuka, niko hapa kukutangazia uhuru wako. Leo natoka katika ibada hii ukiwa wewe uko huru kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Sema haleluya. Tuangalie maandiko katika kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka mtakatifu. Luka mlango wa 4 na mstari wa 18. Luka mlango wa 4 na mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaacha huru waliosetwa. Ndio maana nakwambia leo ni siku ya watu kuwekwa huru. Na mtu anapowekwa huru, uhuru huu tunaopata kutoka kwa Yesu, anasema mstari wa 9 na 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya kitu Yesu alichokuja kukifanya hapa duniani ni habari njema kwa maskini. Habari njema kwa maskini ni kwamba kile kitu ambacho hakuwa anaweza kukipata sasa amekipata. Kile kitu ambacho hangeweza kukipata sasa amekipata. Hiyo ni habari njema kwa mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anaongea maneno haya akituambia ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yake, amemtia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Amenituma. Huyu Yesu ametumwa kwa mtu asubuhi ya leo. Sauti hii unayoisikia imeleta tangazo kwa mtu ambaye ni mfungwa, na nimekuja kumtangazia kufunguliwa kwake. Ufungwa huu tunaongea habari zake sio ule unasikia mtu ako Kamiti, Yesu alipokuja kutangaza tangazo hili, hatumuoni akiingia magerezani akitangazia walio magerezani. Alitangazia watu wanaojiona wako huru, lakini kumbe kuna vifungo fulani vimewafunga. Hawatembei katika uhuru wao, wamebanwa na mambo yamewafunga, yamewanyima amani yao. Kuna watu leo hii wanaishi pasipo amani. Wako wako tu, wako wako tu. Hata wenyewe wamezoea wako wako tu. Ukiwasalimia vipi, waendeleaje, anasema niko niko tu. Kule kwetu Mombasa wanasemanga hivyo. Sijui huku kwenu kama wako wako, kama kule sijui. Bwana sifiwe sana. Wako katika kifungo fulani. Kuna kitu hawezi kukifanya, maana yuko katika mduara aliowekewa kwa kifungo fulani, hawezi akatoka. Lakini jina la Bwana libarikiwe asubuhi ya leo, maana Bwana amenitia mafuta na amenituma kukutangazia wewe uliye katika kifungo kufunguliwa kwako. Nimekuja nikuweke huru leo kutoka kwa kile kifungo ambacho umefungiwa. Bwana asifiwe. Unataka kufanya jambo fulani, lakini kwa sababu uko katika kifungo unajipata hauwezi kukifanya kile unapenda kukifanya. Wakitaka kule moyoni, lakini unajipata siwezi nikakifanya. Wajitahidi kwa jitihada zote, lakini bado unaona haujafanya kile umepaswa ukifanye. Nimekuja na neno la Bwana asubuhi ya leo kwamba Bwana amekuja kuwafungua waliofungwa na watu wawe huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema na vipofu kupata kuona tena. Vipofu kupata kuona tena. Bwana asifiwe. Vipofu kupata kuona tena. Maneno haya anaposema vipofu kupata kuona tena, inamaanisha kunahitajika restoration ya macho yaonayo. Bwana asifiwe sana. Na tuko hapa ili macho yetu yakafunguliwe. Ule utando ambao ulituziba macho tusione fursa zetu, sasa amekuja kuturegeshea kuona kwetu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unaweza kuwa unaona kwa macho haya ya kawaida, lakini macho ya rohoni, macho yako ya understanding yakawa yamefungwa, huoni mpaka umesukumwa, umefika mwisho na huoni. Unasema sijui nifanye nini mimi mahali hapa nilipo, jamani, sijui nifanye nini. Maana ukiangalia waona giza. Macho yako ya rohoni yanapoangalia hayaoni matumaini tena, yanaona kushindwa. Nimekuja na neno la Bwana kwamba Bwana anaregesha uwezo wa kuona kwako tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri kwa mtu kutembea kama anaona. Waonaje wewe ukikutana na mtu ambaye haoni? Si hata wamhurumia. Macho yetu ya rohoni yasipoona, kuna watu wanatukuhurumia. Bwana asifiwe sana. Lazima yafunguliwe yaone, kwa sababu hicho ndicho kitu kimojawapo ambacho Yesu alikuja akakifanya. Sema amina. Haleluya. Sikia, macho yako ya rohoni yakifunguliwa, kiwango chako cha imani kwa Mungu kinapanda. Macho yako ya rohoni yakiwa na giza, imani yako ni kidogo sana, maana hauoni kitu. Sasa imani itapanda vipi kama hauoni kitu? Lakini macho yako ya rohoni, macho yako yakifunguliwa na yaanze kuona vitu katika mtizamo tofauti, imani yako inainuka. Bwana asifiwe. Nataka nikusomee kisa hapa katika Biblia ambacho kitatusaidia hata na sisi macho yetu kufunguka, na tuone jinsi macho yanapofunguka, yakifunguka imani inavyopanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5 na mstari tusome kuanzia wa 17. Luka mlango wa 5 mstari wa 17. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupoza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Bwana asifiwe sana. Bwana ashukuriwe kwa sababu ya hawa wajamaa waliombeba huyu jamaa. Yaani hawa jamaa macho yao yalifunguliwa, macho yao yalikuwa yanaona. Biblia inasema walimchukua, wakifika pale nyumba imejaa kwa sababu ya umati. Walikuwa na sababu, maana wangekuwa ni watu wasioona, walikuwa na sababu ya kusema vimeshindikana, maana hatuwezi kufika kwa Yesu. Na malengo yao yalikuwa ni wambebe wakamweke mbele ya Yesu. Sasa jamaa wakapiga mahesabu, wakasema hapa lazima tufike kwa Yesu, lazima tuwe na jicho la kuona ya vile tutakavyofika kwa Yesu, hata kama kuna misongamano, hata kama kumezuiliwa watu wasiingie, lakini hapa lazima tujue vile tutakavyofika kwa Yesu. Biblia inasema wakamchukua yule jamaa, wakambeba mpaka juu ya dari, wakabomoa dari la wenyewe, wakasema kama ni hasara itahesabiwa baadaye, lakini malengo yetu sisi lazima tumuone Yesu. Mwenye nyumba Akisema tulipe, hiyo ni story ya baadaye. Lakini macho yetu yanatutuma kumfikia Yesu kwa njia iwa yoyote ile. Na unajua, kwa sababu ya changamoto wanadamu wanazopitia na kwa sababu ya macho yao yamefungwa, kiwango chao cha imani kimeshuka, na kwa sababu kimeshuka wanakosa kuchukua hatua. Wanapoona vitu haviendi, wanasema hivi vimefika mwisho na hakuna vile vitasonga tena, tuachane navyo. Lakini watu ambao macho yao yanaona, kiwango chao cha kumwamini Bwana kinapanda, na kinapopanda wanachukua hatua ya imani kutendea kazi ile imani ambayo imekuwa ndani mwao. Si rahisi bwana. Umebeba mtu ni mgonjwa, umempeleka mahali ambapo angepata usaidizi. Ikifika hapo njia ya kuwa umfikishe mahali pa kupata usaidizi imefungwa, hakuna. Lakini imani yao maana imepanda, maana wanaona leo ndio siku ya huyu mtu kupona, si kesho, haturudi naye nyumbani huyu. Macho yao yamefunguliwa, macho yao wanatembea akiwa wanaona hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya ya huyu mjamaa kupona. Lazima atapona, hata kama ni kwa gharama, lazima atapona. Sikia nikwambie, imani yako ikipanda, hauogopi gharama kwako wewe kumfikia Yesu. Imani yako ikipanda na macho yako yakiwa yamefunguliwa, hauogopi gharama, haulalamiki kwa sababu ya gharama, maana unaona uzima unaoenda kuupokea, unaona uzima unaoenda kuupata. Sema amina. Jamaa wanaona uzima wa mtu wao, wanaona uzima wa yule jamaa. Na yule jamaa pia naye alikuwa si mtu wa upinzani. Yaani wewe uko mgonjwa, imagine uko mgonjwa, umefikishwa mahali kwa kuwa upate uzima. Hao jamaa wanafunga kamba kitanda. Waona chafungwa makamba makamba, sijui walizinunua wapi, lakini ni gharama. Jamaa anaangalia, mbona hapa kuna fungwa kamba? Jamaa anaona anainuliwa juu, wajamaa wanamnyanyua juu, anainuliwa, anaangalia. Jamaa halalamiki, akasema ni aje, akasema ni vipi? Anasema hata kama imani yangu ni ndogo, kwa kuwa niko mgonjwa, na bebwa na imani ya hawa watu waonao vitu nisivyoviona, sitalalamika, naenda na wao, natembea na wao. Sikia nikwambie, hata kama unatembea na mtu na wewe huoni, lakini unajua yeye anaona, usiwe na wasiwasi, maana hata kuingiza kwa shimo anakupeleka kwa njia ya sawa. Usiwe na shida, usiwe na matatizo, maana wapelekwa kwa njia ya sawa. Jamaa wakambeba mpaka kule juu ya nyumba, wakabomoa dari. Hiyo kazi ya kubomoa pia si rahisi, I say. Nataka uone kitu ambacho macho yaonayo, yakiona vile yanafuatilia. Kwenda kubomoa nyumba si mchezo. Yaani ya bati kama hii, basi mtu apande huko juu na anabomoa hayo mabati, si rahisi bwana. Na asijali, maana ndani kuna watu kama vile tumekaa, na nyumba hiyo si yake huyu mjamaa, na anaibomoa hivyo hivyo, maana kuna kitu anaona. Bwana asifiwe sana. Hayafanywi na mtu ambaye haoni haya. Na Bwana ashukuriwe, maana alikuja kuturegeshea kuona kwetu tena, ili imani yetu kwake ikapate kuimarika. Yesu mwenyewe yuko pale anaendelea na biashara zake za kuhubiri na kuwahudumia watu.
Anaona kitu kinashuka, kitanda, kamba tu. Jamaa wamefunga kamba ndefu, wamepiga mahesabu, wakajua hii kamba ikikaribia kuisha itakuwa imefika hii kitanda. Anaona kitu inashuka, anaangalia nini? Kanisa zima, mkutano mzima uliokuwa umejaa, wengine hata walikuwa karibu na huyo Yesu, lakini kwa sababu hawaoni walirudi na magonjwa yao. Lakini mtu aonaye, anayeona uzima uko kwa Yesu, anajua uzima wangu uko hapa. Jamaa amebomoa dari, ndiye huyo anashuka. Biblia inasema aliposhukishwa kitanda kilipofika pale chini, Yesu akaangalia yule mjamaa akamwambia, imani yako ni kubwa. Sikia nikwambie, kumbe unaweza sababisha imani yako ikakua, ikawa kubwa. Usitembee na imani ndogo ndogo tu. Usitembee na imani ndogo ndogo bwana. Itakutatiza bure. Imani ndogo unavunjika moyo, unafika mahali unavunjika moyo, maana imani yako ni ndogo. Lakini kiwango chako cha imani kikiinuka, my friend, hausimami, hauzuiliwi na chochote. Hata pepo aweke mipaka kwambie hutavuka, maana unaona utaivuka. Haleluya! Utaivuka kwa jina la Bwana. Yesu akamwambia yule jamaa, imani yako ni kubwa, umesamehewa dhambi zako. Sikia, jamaa aliingia na juu ya dari, lakini kutoka alitoka na mlangoni. Haijalishi utaingia na wapi, maana unaona uzima wako mahali ulipo, lakini mahali utakapotoka napo ni mlangoni. Kila mtu atakutazama. Sikia nikwambie, hata wakuzuilie, macho yako yasione kuzuiliwa, macho yako na yaone kufanikiwa, macho yako na yaone kufaulu. Nimekuja kwa neno la Bwana asubuhi ya leo kukufungua macho yako. Umezuiliwa kwa muda mrefu, uliwekewa vikwazo kwa muda mrefu, biashara ikazuiliwa, sasa haisongi. Nimekuja na neno la Bwana. Bwana yafungue macho yako, aregeshe kuona kwako tena, upate tumaini, kule kuvunjika moyo kwako kukapate kuisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo, Luka 19. Zakayo alipoazimia kwenda kumuona Yesu ni mtu wa namna gani? Alipofika pale ambapo Yesu anapita, akaona pamejaa, na yeye ni mfupi wa kimo, hawezi akaona. Macho yake yakafunguka, akasema hata kama kumejaa hapa, lazima kile Bwana nimeona anaenda kunitendea atanitendea. Sihairishi safari yangu, sihairishi nikarudi. Sikia nikwambie, watu wanapokutana na changamoto kwa sababu ya kutoona, wanahairisha mipango yao, wanahairisha kumwendea Yesu. Wanasema nitatafuta siku nzuri. Sikia nikwambie, siku nzuri ni ile umeipata. Zakayo alipofunguka macho akaona mkuyu mbele yake, na wale wote waliomtangulia huo mkuyu ulikuweko na wao hawakuona. Kwani ni nani asiyetaka kuona Yesu kwa njia ya uwazi kabisa? Bwana sifiwe. Walikuwa wamesongana songana hapo kwa barabara, hata wengine wamesimama na vidole, ili vidole vya miguu, ili akipita wamuone. Zakayo alipofunguka macho akasema, hapa na huu ufupi wako sitaumiza vidole, kuna mkuyu hapa. Akaenda akapambana na mkuyu, akaparaka mkuyu, akakaa juu ya mkuyu. Yesu ni mzuri sana. Yesu alipofika pale akaangalia, akaona aliyefunguka macho kati ya hili kundi lote ni huyu jamaa. Huyu jamaa aitwaye Zakayo.
Kutaka kwake kuniona kumeenda zaidi ya kuona kwa kawaida, ambako hawa wengine wamekuja kumuona tu kwa macho ya kawaida, lakini yeye kutaka kumuona kwake, ameona wokovu unapatikana kwake, ameona mabadiliko yanakuja maishani mwake, na akasema hata kama ni kugharamika, nitagharamika. Zakayo alikuwa mtu tajiri, alikuwa na kitambi. Matajiri wengi wana vitambi, lakini hakuangalia hilo jitambi lake, alienda pambana nalo na mkuyu. Bwana asifiwe sana. Mimi zamani nilikuwa najua kuangusha nazi, napanda mnazi naenda naangusha vizuri tu na alama dafu vile nitakavyo. Nilikuwa na ujuzi wa kuyala hata kujua, napanda na upanga wangu, nanywa kila kitu huko juu, nala, nikishuka nimeshiba. Sasa nikaja nikakaa town, wakati mwingine nikaenda nyumbani nikakumbuka hizo zama zangu, nikasema wacha leo nipande. We, nilipanda nikifika katikati ya mnazi, my friend, mwili watetemeka wote. Nikiangalia huko chini ni mbali, huko niendako bado ni mbali. Nasikia naishiwa nguvu. Nikaamua nikasema sasa ni kushuka moja kwa moja. Na unashuka moja kwa moja na huna break. Break ni huku, my friend. Sasa na imagine vile mimi nilifanyika siku hiyo. Alafu hapa kuna Zakayo, jizee la kitambo, jizee la kitambi, lina paraga mkuyu, break ni hapa. Lakini afadhali nibambuke, lakini nimuone Jehova. Kile nimesikia moyoni mwangu ananitendea leo, afadhali nibambuke lakini nisikikose. Sitaiahirisha hii niseme nitamtafuta tena Yesu mahali pengine. Leo ni siku yangu, naifanya leo iwe siku yangu. Yesu alipofika mahali pale, alienda moja kwa moja mpaka kwa Zakayo. Akamwambia, Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa nishinde nyumbani mwako. Jicho linaloona linasababisha Yesu safari zake alizokuwa yuaziendea sasa zinaahirishwa na mtu mwenye jicho lionalo. Na ndio maana Yesu akaja kuwafungua, kuwaregeshea vipofu uweza wa kuona kwao, maana aliona wanakosa nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo, sijui mimi unapitia nini, lakini nataka nikwambie katika hizo changamoto zako unazozipitia, mwambie Bwana, nifungue macho yangu yapate uwezo wa kuona tena, maana hata hapa hapa nilipo bado nina fursa ya hatima ya maisha yangu, bado sishindwi, bado naweza nikainuka na nikaendelea na safari zangu, nikaendelea vizuri. Sema amina, haleluya. Jicho lionalo. Ni maombi yangu asubuhi ya leo kwamba Bwana ayafungue macho yako yaone vizuri. Macho yako yafunguliwe leo, yapate nuru mpya ya kuona vizuri, yasione giza, yasione kushindwa, yaone kushinda. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Sema amina. Haleluya, haleluya. Hebu acha tusome andiko lingine moja nikuonyeshe watu waonavyo, wanaona vile ambavyo wanaangalia vitu kwa mtizamo tofauti. Kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 15. Kuna kisa chengine hapa, mlango wa 15. Oh, haleluya! Asante Yesu, asante Bwana kwa kuwa wewe umwema. Mstari tuanzie wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia umbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata umbwa hula makombo yaangukayo mezani pa meza za bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana sifiwe. Huyu ni mama tu wa kawaida aliyesikia habari za Yesu, na aliposikia habari za Yesu macho yake yakafunguka na akaona msaada wake anaweza upata kwa Yesu peke yake. So aliposikia Yesu ameingia mjini, akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, nakuomba uniponyee binti yangu, amepagawa na pepo. Yesu akanyamaza. Aliponyamaza akafatwa na wanafunzi wake, wakamwambia, twende zetu, achane naye, huyu anapiga kelele. Si ni maneno ya kuvunja moyo hayo? Hayo ni maneno ya kutia moyo kweli. Umeondoka na tumaini ukijua nikimwona Yesu maisha yangu yanaenda kubadilika. Sasa amekutana na Yesu, amemwongelesha, amenyamaza. Tena wafuasi wake, wanafunzi wake wanakuja wanamwambia, twende zetu, achana naye huyu, maana anapiga kelele. Yule mama haangalii kule kuvunjika moyo, haangalii ile situation ambayo yuko, ambayo imekuja kumvunja moyo, lakini macho yake yanaona uzima wa mwanawe. Macho yake yanaona tumaini la kwamba mwanangu leo ndio siku yake ya kupona. Na kwa sababu hiyo ya kwamba yuaona, imani yake ikainuka. Licha ya maneno aliyoyapata, imani yake ikainuka. Akaenda mpaka kwa Yesu akamsujudia, akamwambia, Bwana, nakusihi uende ukaniponyee binti yangu. Yesu akamwambia, sikutumwa ila nimetumwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli. Yeye hakuwa wa nyumba ya Israeli, lakini macho yake yanaona zaidi ya nyumba ya Israeli. Macho yake yakimwangalia Yesu, si kwa Israeli peke yake, hata kwa sisi mataifa. Unajua, macho yako yakifunguliwa, hautamuweka Yesu katika mafungu ya watu aina fulani.
Eti yule basi, yule basi ndio watu ambao wanapaswa kutendewa. Hata kama unajiona hustahili, macho yako yatiwe nuru uone ya kwamba hata wewe ni sehemu ya kile Yesu alichokuja kufanya hapa duniani. Mama anaambiwa maneno tena ya kuvunja moyo, alafu anaongezwa dozi nyingine ya kuvunja moyo. Anaambiwa si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Yaani amekuwa mbwa huyu mama kwa ground, akiangaliwa na hawa wanafunzi wa Yesu, amekuwa mbwa. Maana yanaongewa na wanafunzi wako pale wanayasikia. So nimekuwa mbwa kwa ground, lakini kwa macho yangu yaonayo mimi si mbwa, na haki ya kupokea kutoka kwa Yesu. Akamwambia, ndiyo Bwana wangu, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa Bwana wao. Yesu akamtazama yule mama akamwambia, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Sikia nikwambie, kuna vitu hutavipata kama macho yako hayajafunguka, na hivyo vitu ni vya kwako, tena vyaachiliwa. Macho yako yakifunguka na ufate haki yako kwa Yesu, uipiganie haki yako kwa Yesu, vyaja bila kipimo. Anamwambia yule mwanamke, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Kama alikuwa anataka mtoto wake apone, anapona saa hiyo. Kama alikuwa anataka kununua shamba, analipata saa hiyo. Kama alikuwa anataka kujenga nyumba, anaipata saa hiyo. Maana hivyo ndivyo vitu atakavyo moyoni mwake, na ameambiwa na iwe kwako kama vile utakavyo. Sikia nikwambie, ni vizuri kutembea kama unaona. Yesu anaposema nimekuja kuwaregeshea watu kuona kwao tena, ni wakati wa kudai kupate kuona tena, ni wakati wa kudai nuru ya macho yako iregeshwe, nuru ya macho yako irudi. Nasema nuru ya macho yako na irudi kwa jina la Bwana. Kwa ibada hii mchana wa leo hii, nasema nuru ya macho yako Bwana iregeshe, na imani yako ipande, upewe kulingana na vile wewe mwenyewe unavyotaka. Mwanamke akaondoka amebarikiwa, si kwa kupona mtoto peke yake, lakini mwanamke anaondoka amebarikiwa, mambo yamebadilika, anarudi kwao amebarikiwa. Baada ya muda si mrefu mwanawe amepona. Baada ya muda si mrefu alikuwa anatamani kujenga, sasa anajenga. Miujiza imefanyika, sasa ameona fursa zake, ameona opportunities zake, sasa anajenga. Kama ni shamba alikuwa hana shamba, ananunua, maana ameambiwa na iwe kwako kama utakavyo. Niko hapa mchana wa leo kukwambia macho yako yafunguliwe, kiwango chako cha imani kipande, na ikawe kwako kama utakavyo, na iwe kwako kama utakavyo. Sijui mchana wa leo unataka nini, sijui asubuhi ya leo unataka Bwana akutendee nini, lakini Bwana amenituma na neno lake kuwafungua watu macho yao, kuwaregeshea uwezo wa kuona, ili waone fursa zao na imani yao ipande, kukawe na mabadiliko maishani mwao kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Na iwe kwako. Yaani unaweza inua kiwango cha imani yako.
Mpaka Mungu akiangalia anaiona ni kubwa. Yesu akiangalia anaiona ni kubwa. Hauogopi kuriski kwa sababu ya imani yako. Uko tayari kuriski maisha yako, lakini kwa sababu ya imani ulionayo na macho yako yametiwa nuru, kiwango chako cha panda. Nimekuja na neno la Bwana. Sijui naongelesha nani, sijui nasema na nani, sijui Bwana amenituma kwa ajili ya nani, lakini naamini ya kwamba Bwana amenituma kwa mtu ambaye macho yake kwa sasa hayaoni. Anasema nimekuja kukufungua, nimekuja kukuregeshea uwezo wako wa kuona, imani yako ikue kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Wafanya biashara, kumbe hata sio yako unayopaswa kufanya. Ni kwa kuwa huoni tu ukaona watu wanafanya biashara na biashara yasonga vizuri, ukaingia kwa biashara, na wewe si wa biashara hiyo. Bwana sifiwe. Wewe si wa biashara hiyo. Mwambie Bwana, niregeshe nuru ya macho yangu, nipate kuona kusudi lako juu ya maisha yangu, nipate kuona kile ulichonikusudia nikifanye hapa duniani. Sikia nikwambie, kila mtu aliye hapa duniani Bwana alimuleta kwa kusudi, na kusudi lako ni unique, kusudi lako halifanani na la mwingine. Nimekuja nikwambie, mwambie Bwana kufungue macho yako leo, yakatiwe nuru, uone kusudi la Bwana alilokukusudia juu ya maisha yako. Haleluya! Pengine hata nusu kae Kenya bwana, pengine nukafanye biashara Ulaya, wewe wang'ang'ana na Kenya tu, maana huoni. Leo Bwana anakufungua macho yako na unaona fursa yako. Hautatembea tena kwa kupapasa. Unaona fursa yako kuanzia leo, na maisha yako yanabadilika kuanzia leo. Mtu akiona fursa yake, ndio maisha yake yanabadilika hapo. So macho yako yakiregeshewa uwezo wake wa kuona vitu vya rohoni, vitu vya kiungu, maisha yako yanabadilikia hapo. Haleluya! Na kuna mtu maisha yake yanabadilika leo. Kuna mtu maisha yake yanafunguliwa leo. Kuna mtu macho yake yanafunguliwa leo. Bwana, neema ya Bwana ya kufungua watu na kuwapatia uweza wa kuona kwao umeachiliwa katika ukumbi huu mchana wa leo. Watu wanatoka wakiwa wanaona sawa sawa, hawaoni watu wanaopita kama miti. Sasa wanaona sawa sawa, fursa zao wanaziona kisawasawa, wanaona destiny helpers wao, si wale viruka njia, si wale wanaotaka kuwaangusha. Sasa wanaona fursa zao, wanaona destiny helpers wao. Haleluya! Kwa sababu ya watu kutembea na upofu wa kiroho, watu wamekoniwa. Unaambiwa kuna kazi Dubai, Arabuni, kuna agent, nenda kwake, anakudanganya, anakwambia kazi hakikisho 100% umepata. Unatoa pesa yako nyingi, hata waenda kukopa. Zaliwa na wajamaa, alafu wajamaa hawakupeleki popote, wabaki na vidonda vya tumbo. Lakini Bwana akikufungua macho yako uone fursa zako, hakuna atakayekukoni pesa yako. Bwana sifiwe. Hakuna. Unatembea na Mungu, unatembea na Mungu. Sikia nikwambie, usiogope kugharamika ili umuone Bwana. Ukisikia moyoni mwako, nasikia nikwambie, Wakati breakthrough iko karibu kutokelezea, ndio kunatokelezea vikwazo vya kukuvunja moyo. Yule mwanamke, vikwazo vilizuka vya kumvunja moyo. Ile yenyewe, unajua fadhali unavunjwa moyo na mtu wa kawaida. Lakini huyu sasa, yule anayeongea hayo maneno ndiye yule mtu ambaye alikuwa amemwamini kwa mambo yake yote. Lakini hakuvunjika moyo. Na kilichomfanya asivunjike moyo ni macho yake yalikuwa yanaona. Macho yako kama hayaoni unavunjika moyo, rafiki yangu. Yaani unavunjika moyo hata chache unafanya kutegeshea kuja. Jumapili hii ikipita baada ya 2-3 huonekani, mpaka ufanye kupigiwa simu. Dada fulani, kwani ni vipi? Kuna nini? Mbona hatuja kuona church? Ah, ilikuwa shughuli shughuli. Naja Jumapili mpaka upigwe jeki. Maana hauoni sawa sawa. Lakini leo Bwana amekufungua macho yako. Utaona fursa za ibada zako. Hakutawekwa ibada kanisani na uiache tu hivi hivi ipite. Kila ukisikia kuna ibada, Bwana anakufungua macho yako, anakuambia kwa hiyo ibada kuna hili na hili kwa ajili yako, usikose. Kama kuna mkesha, hata kama kuna baridi kali design gani, lakini maana macho yamefunguliwa kwa mkesha huo, kwamba ni mkesha utakaoleta mabadiliko kwa maisha yako. Fadhali ukafe huko na baridi, lakini upate kile Bwana ambacho amekukusudia kukipata. Sema amina. Haleluya. Nataka tuombe, tumalize ibada hii yetu ya kwanza. Bwana atupe uwezo wa kuona tena. Bwana tupatie uwezo wa kuona tena. Tumeona ni hatari kutembea bila kuona, Bwana. Na tunaposherekea kufufuka kwako, tunakumbuka maneno hayo uliyoyaongea. Na mojawapo ya maneno hayo uliyoyaongea, unasema Bwana ni kuregeshea watu uwezo wa kuona kwao tena. Bwana, tusababishe kuona vitu vya kiungu, tusababishe vitu vya rohoni kuviona. Macho yetu ya rohoni yakafunguliwe. Bwana, fungua macho ya yule mama, fungua macho ya yule baba, fungua macho ya yule kijana, fungua macho ya yule binti. Natangaza kwa jina la Bwana, macho yao yafunguliwe, macho yao yatiwe nuru, macho yao ya ufahamu yatiwe nuru, macho yao ya ufahamu yatiwe nuru, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ushindi ambao unatupatia asubuhi ya leo. Twalibariki jina lako e Bwana, twalitukuza jina lako e Bwana, kwa matendo yako makuu, kwa matendo yako ya ajabu. Ahadi hii ya watu kuregeshewa uweza wa kuona kwao ukatupate leo. Leo katushukie, leo katushukie, leo katushukie, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa neema ya ajabu na neema ya kipekee. Twalibariki jina lako, twalitukuza jina lako.